Tunachokitaka katika upande wa pili, watuletee kusihi kwa maulidi kupitia kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye mwenyewe aliyafanya makanan wa zamanan, tuashiriane hivyo, au kama hakupata kwa Mtume basi atuashirie labda maswahaba kwanza, wale makhalifa wanne ambao walipewa tiketi na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kwa kutuambia sisi umma kwamba alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, kwamba hawa nao je ambao ni wanne nao pia waliwahi kuyafanya haya maulidi.
Alaikum bisunnati wa sunnati mpaka mwisho. Sasa nafikiri hii masala ya bid'a hawaelewi ni kitu gani. Ikiwa uelewa bid'a na ile kaida yenye ambayo mlionao kullu bid'a dhalala, basi Mwenyezi Mungu kishatuambia tuwafuate na masahaba bid'a zao walizozusha. Haya hapo ziozesheni hizo, mtajua nini?
Maulidi ni jambo la bid'a tena kabiha kabisa, kwa sababu halina dalili yoyote katika Qur'an wala sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Maulidi ni bid'atun qabiha, bid'atun qabiha kimantiki. Maana bid'atun qabiha ni bid'a mbaya, maana yake pana nini? Pana bid'a nzuri. Wazin al-kalama idha nataqta fala takun. Ile asema maulidi bid'atun qabiha ni bid'a mbaya kabisa. Kwa hiyo tumeshajua hapa maana kinyume chake pana bid'atun hasana.
Laqad allamakum nabiyukum sallallahu alaihi wasallam kulla shay'in hatta al-kharaa. Je, huyu mtume wenu amekufundisheni kila kitu mpaka hata namna ya kwenda chooni? Faqala, sema naam, ajil nahana an nastaqbila al-qibla bighaitin, ametukataza kuelekea kibla wakati tunapojisaidia haja kubwa au baulini au tunapokwenda haja ndogo, au nastanjia bilyamini au nastanjia biaqalli min thalathati ahjar,
Soma hadithi kueleza kuwa mtume yule Myahudi alipomuuliza, akamuuliza yule sahaba, akamweleza kuwa mtume ametueleza kila kitu, kisha akafika mahala akasema bi aqalli. Hiyo bwana umekosea kina hao mwenzangu.
biaqalli min thalathati ahjar, biaqalli min thalathati ahjar, biaqalli min thalathati ahjar. Nasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin.
Sasa hii aqalli haisomi aqalli jamani, hii haisomi aqalli, ismu alladhi la yansarifu, hii ni wizano af'ala, hapa ni aqlala, fahamu? Kisha mfano idghamu imekuwa aqalla, bi aqalla haisomi bi aqalli. Kisha utaambia qul hatu burhanakum in kuntum, hiyo ndio burhani yangu nimekuletea.
Wallahi ilikuwa tukiimbishwa baadhi ya manyimbo ambayo ndani yake kuna ushirikina, wallahi. Lakini watu kwa kuwa nyimbo za Kiarabu na watu hawajui, basi ilikuwa watu mwaga bega kabisa na watu kumwaga vumbi, heti wanamdai kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nitatoa moja katika kasida ambayo ilikuwa tukiimbishwa kipindi hicho, wakati huo tuko ndani ya Maulidi. Anasema huyu bwana, li khamsa atfi bihi nara aljahim alhatima almustafa walmurtada wabnahuma walfatima. Bali jingine kule mmoja aliyoimba baadhi ya makasida mbalimbali asema annai wattar walmirwasi tuhiyina, matari na cherewa zile tunapata uhai sisi.
Katika maulidi pana kasida chafu sana, shirki. Alhamdulillah, tashukuru sana kwa sababu kwamba alfasahatu alarjau, tashukuru sana. Katika maulidi pana kasida ambazo kwamba ni chafu mantiqian. Ukisema hiyo sala isalio wasali kwa nguo ya kuibwa, maana yake kitole nguo ya kuibwa sala ta nini inasihi? Ukitoa nguo iliyoibwa sala itasihi. Maana hiyo sala hiyo bwana haisihi. Sababu nini kutosihi? Hiyo nguo iliyosalia ni nguo ya kuibwa. Maana yake nikitoa ile nguo ya kuiba sala yangu itasihi. Sina haja ya kuwa katika lugha marefu, mambo tuko marefu, sina haja. Lakini namweleza tukiondosha Allah biha Allah biha Allah bihusul khatima, tukiondosha annayo wataru, ndio maulidi yamesihi. Mantiqian istithnai, pana qiyas istithnai katika alqiyas istithnai katika mantiq.
Ukizivua hizi maana yake maulidi yasi kwa lugha yake ni kuwa maulidi yafaa, lakini kasida pana kasida chafu akaieleza ni kama anayo na Allah biha Allah bihusnil khatima, ndio ile al-Mustafa, umeona, na zinginezo ziweko. Kwa hiyo tukichagua zile kasida ambazo kama ni chafu chafu, aziona yeye kwa ni chafu, sio kwa sisi ni chafu. La, sisi tuna ushahidi nazo kwa yafaa hizi. Tukiziondosha maana yake ni kuwa maulidi yafaa. Jamani, tumeshakubaliana, hakuna shida tena hapo.
Nitasoma katika maneno ya Al-Imam Al-Fakihani Al-Makki rahimahullah katika kitabu chake Al-Mawridu fi Amali Al-Maulid, safa ukurasa wa 7, asema sijui kwamba haya maulidi yana asli katika Qur'ani wala Sunna, wala hayapokewa, hayajachukuliwa kutoka kwa tendo la yoyote katika ulama al-umma ambao ndio viongozi katika, ni viigizo katika dini. Vile vile tukiangalia wengi katika wanavyoni waliotangulia wameyakataa maulidi na kusema hayakuwa katika matendo ya wema waliotangulia, wakimaanisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lau lilikuwa ni zuri jambo hili, basi wangeanza wao kulifanya, kwa sababu wao walikuwa ni wapenzi zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Asema kuwa ni jambo lema masahaba wangalifanya, kuwa ni jambo lema masahaba wangalifanya. Mimi sitamjibu, mimi huwa tamjibu ni Ibn Qayyim. Haya, asema kuwa jambo lema masahaba wangalilifanya. Ibn Qayyim akujibu. Qala Ibn Qayyim al-Jawziyya fi kitabihi Ar-Ruh fi mas'alati usuli thawab ila al-mayyit, wal qailu anna ahadan min as-salafi lam yaf'al dhalika qailun ma la ilma bihi, fa inna hadhihi shahadatun ala nafi ma lam ya'lamhu, fama yudrihi anna salafa kanu yaf'aluna dhalika. Ibn Qayyim anasema mwenye kusema kuwa masahaba hawakufanya jambo fulani, basi husema kwa hoja ambayo kwamba haelewi, qailun bila ma la ilma bihi, ni mwenye kusema kwa jambo ambalo kwamba hana hata jinsi ya elimu.
Sasa lazima ibada iwe imekuja katika Qur'an na Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kama itakuwa haipo, itakuwa si ibada. Mfano sisi tunaswali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa aqimu sala, iko wazi. Sasa fanyeni maulidi, mbona tuoni? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu zaka, tunatoa zaka. Tunaambiwa tufunge Ramadhan, kutiba alaikum siyam, wazi kabisa. Maulidi nataka hivi. Kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi ala nasi hijjul bait liman istata'a ilayhi sabila. Kwa tunataka tuone vitu kama hivyo kwamba wapi imeashiriwa, imeelezwa habari hii, au tu ni mtu hawa nafsi yake. Kwa tunataka kwamba ushahidi katika vitabu wapi inaashiriwa kwamba hii ni ibada na inatakiwa kufanywa kama ni ibada. Kwa hiyo kama itakuwa kwamba hili ndio suala kubwa tunalohitaji, iashiriwe, iwe wazi. Nadhani katika muda huu tuliotumia kubainisha kwamba haya masala ni uzushi kwa sababu hayamo katika Qur'ani wala katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kama nilivyoeleza, amemsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ni sifa Mwenyezi Mungu amemsifu. Masahaba wamemsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, masahaba wengi sana, miongoni mwao Ka'b bin Zuhair amemsifu Mtume, Abdullah bin Rawaha amemsifu Mtume, Hassan bin Thabit amemsifu Mtume, Jawari bin Bani Najari amemsifu Mtume. Mtume mwenyewe ameisifu katika hadithi mbalimbali, hadithi mbalimbali Mtume mwenyewe ajisifu, ana sayyidu walad Adam wala fakhra. Ni sifa hiyo, kwani matukano hao? Ha? Mtume ana nabiyyu la kadhib, ana ibn Abdul Muttalib, tena kwa wizani wa shairi hasa. Mtume akaendelea kusifu. Tabi'in wamemsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kimaliza nami kitia neno la mwanatuoni, yani kana unamaliza kuweka mwanatuoni kwa staki, lakini sasa tumepata nafasi.
Idha habat rihuka faqtanimha. Wanazuoni ambao walomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakasema maulidi kuwa ni jambo zuri liko lafaa, miongoni mwao ni Ibn Taymiyyah au Ibn Taymiyyah Sheikh al-Harrani. Asema Ibn Taymiyyah ya kuwa wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa ta'dhiman lahu wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal-ijtihadi. Akaendelea mbele mpaka sema la ala al-bidai. Sitaki hata hiko, maana kiata na unata nafsi amekwambia pia leta hoja yako kijadili. Ibn Taymiyyah asema wakadhalika ma yuhdithu, ambao kwamba huzua baadhi nasi, baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara, imma ni kufanana manasara fi miladi Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan linnabi, na imma ni kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa ta'dhiman lahu, na kumtukuza Mtume. Wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba, Mwenyezi Mungu awa yuthibuhum, awapa wao thawabu ala hadhihi almahabba, yani awalipa walipa malipo mema kwa huku kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na sisi hatufanyi maulidi isipokuwa kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallama na kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama.